Yes bana, leo ni siku nzuri kabisa, tuko Konde Gang ndani ya studio za Harmonize za Konde Gang. Tuko kwa ajili ya kuzungumza, kufanya naye interview. Of course, tunaona akaachia ngoma ya final au final akiwa Nemir Ben Ari kutoka Marekani, mwanadada ambaye ana asili kutoka Israel.
Yeah.
Tutazungumza vitu vingi sana na ujio wa album, nasema ngoma hii ni ya mwisho before album Sarafina. Eh?
Oh yeah.
So tuko hapa kwa ajili ya kupata story nyingi sana kwa Harmonize. My brother, inakuwaje?
Yeah. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Poa.
Yeah, kabisa.
Hongera sana kwa ngoma ya final.
Asante sana bro.
Yeah. Labda kwa kuanzia kwenye hii ngoma, idea ya final, kwa nini ni neno final? Final unajua ni mwisho wa kitu fulani.
Yeah.
Je, kwa nini ulimaanisha final na kwa nini akawa Mir Ben Ari?
The idea ni kuwa tu kumake a love song and wimbo ambao mtu yote akisikiza ajua kabisa huyu mtu aloimba amemaliza.
Yeah.
Umeona bwana, like na kwa mtu yote ambaye amemaliza yuko tayari ku spend the rest of the life with someone, aone kabisa kwamba okay, this is for me. Yeah, that's why ikaja chorus ikadondoka kwenye finally, like finally I'm in love. That's the whole idea. Yeah, Miri, I'm a big fan. Nimeweza kumsikiza siku nyingi. She's a legend actually. She's a god.
Exactly. Yeah.
Umeona bwana, a violin god, and much respect to her. Mungu ambariki sana for being there for me. Na nadhani nilikuwa niko US, I think nilikuwa na shoot video na Spice, Queen Spice in Jamaica, Miami.
No, yes.
So tukawa tunaongea Instagram, so akaniambia yuko New York. So then mimi nilikuwa naendelea na tour, so then from Miami nikaenda New York. So tuka have a studio time. It was so late, lakini she was so amazing. I respect her a lot. Alikuja, tumespend time mpaka saa 11 alfajiri aondoka.
Wow.
So we did a good job. Nilikuwa nataka tu kitu kipya. I was asking myself like how it's gonna sound like piano and violin together.
Violin. Yeah.
Finally we made a big song. Na naamini kabisa ni wimbo ambao panapo majaliwa ya Mungu mkiendelea kuusupport, utafika mbali zaidi. Yeah, na uka add some value African market, like especially Tanzania.
Okay.
Yeah.
Ukimfuatilia Mir ni mtu ambaye sana sana haimbi, anapiga tu violin kama alivyofanya ABBY CHAMS.
Yeah. Yeah.
Ni kitu ambacho pia Abby, tunajua wewe ni uko karibu na Abby, ana uwezo wa kupiga violin.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho ulihisi kuna utofauti wa violin anaopiga Amir Ben Ari na ile ya Abby?
I mean, my wish ni kumwona Abby anaimba zaidi, yani violin iwe tu kama ni extra.
Lakini ni kipindi ambacho unakitaja ulichofanya na bidada hapo, ni kipindi ambacho haukuwa karibu na Abby kabisa. Kama ni kipindi cha Spice kipindi kile, si ni back in days au ni ngoma nyingine tena mnayo?
I mean, back to the point, mi natamani kumwona Abby akiimba zaidi kuliko kupiga violin. So navutiwa naye akipiga violin, lakini akiwa anaimba napenda sana.
Okay.
But Miri ni she's a violin god.
Yeah.
Kwa si kwa ubaya, lakini huwezi kulinganisha na Abby, mtu ambaye kashinda hadi Grammy tayari, Miri. So nikaona kabisa okay, kuna Abby nitaimba naye, huyu atanipigia violin.
Yeah, okay.
Yeah, so kwa sababu Miri pia haimbi, if I'm not
Yeah.
Sahi, sahi.
mistake.
Yeah.
Kwa nikaona okay, I really need them all. Project zangu za kuendea Grammys.
Yeah, okay. Harmonize.
Kidogo.
Ukimzungumzia mtu Mir ni mtu ambaye kafanya kazi, kaaminiwa na Jay-Z. Kafanya kazi na Kanye, you understand?
Yeah, that's what I'm talking about. Yeah.
Eh? Kafanya kazi na Nas. Unaelewa? Ni watu wakubwa sana. Kaitwa kwenye corporate issues kama kina Obama, marais wakubwa.
Yeah.
Kwako inakuongezea nini? Nataka kuzungumzia wewe unajiweka kwenye nafasi gani baada ya kufanya kazi na Mir Ben Ari. Of course, kawa nominated kwenye Grammy 2005 kama sikosei, na wewe una plans za kwenda kule.
Yeah.
Unajiweka kwenye nafasi gani baada ya kufanya kazi na Mir?
Actually Tanzania tuna plan za kwenda kule. Unajua issue ya Grammy sio tu Harmonize. Mimi tu mimi naamsha amsha tu. Like I'm just trying to tell nigga like, well man, we got some job to be done, you understand?
Yeah.
Like don't stay in the comfort zone. You understand? Unajua ukishasema kwamba this year Grammy, kuna mtu lazima atakuwa anasema sisi tumeonyesha tunapochukua Grammy sasa. We got it. And we don't talk. Actually, which is something I like. Kwa hiyo yeah, ni amsha amsha tu, lakini at the end of the day I wish kuona Tanzania, I wish kuona East Africa, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda.
Yeah. Yeah.
I'm not sure kama kuna mtu yote ambaye amewin Grammy kwenye hizo nchi, but I think it's very needed.
Okay.
So mi naamsha amsha tu, yoyote atakayeshinda tumeshinda wote. Kufanya kazi na mtu ambaye ameaminiwa kwenye na watu kama hao wote au kampuni kama hizo zote, actually profile inaongezeka tu, number one. Lakini pia I hope the song that we made is gonna do amazing, kwa sababu it's a huge song tumeachia tu hapo sasa hivi, lakini inafanya vizuri, ndio that Charts zote, na hii ni Swahili land, but it's an English song. You understand? Nataka tu like tuone kwamba how we take over the world. Unajua ku take over the world, if you're from Tanzania, sio tu lazima uimbe Kiswahili, kwa sababu hata ukiimba wimbo wa Kiingereza ukihit, watu watakuja watasearch kwamba, "Oh, this is Harmonize here, from where? Tanzania, wow." Wanakuja wanaangalia nyimbo zingine za Kiswahili, wanaona collaborations and all that. And I'm doing that because my role model ni one of my role models is Bob Marley. So kila nikimsikia Bob Marley nasikia reggae, lakini sioni michezo michezo sana kwenye reggae, but lyrics zake ndo zina matter zaidi, so I'm focusing on lyrics and all that, ni at least niweze mtu akisikiza muziki wangu asi enjoy to vibe, at least apate message kama Sing Again, unaona, hii Finally, Me Too, you can listen to that.
Ni tu furaha.
So yeah, so zinakupa hizo messages. So yeah, kwa hiyo najua kabisa profile yangu itaongezeka and I'm super excited na namshukuru sana kufanya kazi na mimi and
Shabiki wa Bob Marley.
yeah, Bob Marley, my ndo inspiration yangu ya kuandika.
Okay.
Yeah. Na imagine, nilikuwa sielewi nyimbo zake nyingi sana zamani, lakini ukisikia tu wimbo kama No Woman No Cry unaona wow, mwanamke hatakiwi kulia, yani unaona kabisa, of course, yani unakuwa shabiki, unaona, wow, umeelewa? Like maneno yana nguvu sana kuliko instrumental. That's what I believe. So I've been fan, lakini sasa hivi nikiwa naelewa, nikisikiza naelewa, nakuwa ni fan zaidi, si umeelewa?
Ni kwenye muziki tu au mpaka lifestyle?
I mean, I'm not sure about lifestyle kwa sababu zamani unajua sio kama sasa hivi, wasanii wengi lifestyle zao tulikuwa hatuzioni sana. Na especially Bob Marley wakati ana hit, mimi nilikuwa bado labda mdogo au labda sikuti hata sijazaliwa. So ukiniambia lifestyle tadanganya. But I love his music, especially lyrics. Yani anaongea kitu Africa Unite, unaona wow, this guy is amazing.
Sure. Sure.
Yeah, yani mtu uelewi wimbo mzima lakini unaelewa tu maneno mawili, unaona yani yana so vibe meaningful,
Lakini anakupa vibe. Una feel.
Yeah.
meaningful. That's what I'm talking about.
Yeah, umepata. Sawa. Harmonize, album yako hii itakuwa album ya tano?
Six.
Ya sita, ya sita. Umesema, umeahidi kwamba unaimba Kiingereza. Na sisi tuna struggle sana kama Bongo Flava kwenda huko international tunapopataka kwenye maGrammy manini. Watu wana perception nyingi sana. Wengine wanahisi sisi ni language barrier. Tunapata shida sana kwenye lugha, watu kutuelewa, nyimbo zetu kutrend na nini. Wewe umekuja na wazo la kuimba Kiingereza nyimbo zako zote. So nataka kujua wewe umeona solution ni kuimba Kiingereza ueleweke?
First of all, sio nyimbo zote zinaimba Kiingereza. Kiswahili ni lugha yetu adhimu, lazima tukitunze, tukiprotect na tukipe thamani pia Kiswahili kwa sababu ni kati ya lugha chache sana ambazo zinazungumzwa na mataifa mengi sana Afrika. You get it? Kenya, Burundi, but kidogo na maeneo mengine ambayo mimi siyajui. Kiswahili is very powerful, kinahitajika kusapotiwa na kupewa nguvu zote. Lakini pia tukimix na kuimba Kiingereza itatusaidia zaidi. Na nataka ifahamike kitu kimoja, mimi nikiwa naimba Kiingereza, my attention sio kuonekana eti inaonekana mimi nafanya international music. No, nataka siku moja nione kwamba Tanzania mtu ukitoa wimbo wa Kiingereza ni kawaida tu, sio, umeelewa? Yani watu wasikie hapa hapa Ubungo, ukipita unasikia nyimbo za Kiingereza na zimeimbwa na msanii wa Kitanzania. Ukienda huko Mbeya wapi, unasikia nyimbo za Kiingereza zimeimbwa na msanii wa Kitanzania. I was feeling so good and I'm so happy and proud for Sing Again. Kila mkoa utakapoenda hadi watoto wanaimba maybe this love not for me. That's what I wanted. Sio, umeelewa? So ukiona mimi natoa wimbo wa Kiingereza usifikiri kwamba na target international. I want the whole Bongo Flava to go there international.
Okay.
Nataka hapa kwanza watu wazoee, waone kabisa okay, it's normal kuimba wimbo wa Kiingereza. That's where Nigerians wameweza ku send out muziki wao. Hawakusema bwana, sasa hivi tunawaimbia watu wa nje. No, walijiimbia wenyewe kwamba we have a pidgin but also we can mix with English ili watu wa nje waweze kusikia muziki wetu. That's what they did. So mi naweza nikahimiza au kuwaambia wasanii wengine, ukiwa unaimba English haimaanishi kwamba eti wewe una target watu wa sio international, au lengo lako ni kwenda international. International zinaenda nyimbo tofauti tofauti tu. It's just matter of good song. Babere babere eh eh eh. What, why?
We don't know even the meaning.
Of course. So my attention sio kwamba like okay, doing international. As I told you kwamba mambo ya Grammy ni kuamsha like okay guys, let's go.
But umeanzisha hiyo project, I mean, tuseme campaign ya kutaka Grammy.
I mean, sio tu mimi, Like we have to,
Hakuna msanii yoyote Bongo ashai kusema anaitaka Grammy zaidi yako.
I mean, anachosema ni kwamba we have to dream bigger. We have all dream bigger. Si umeelewa? Na ujue when it's come to hit song inakuwa ni bahati. Kwa mfano 2023 mi nimekuwa na a biggest song, Single Again. Sio kwamba watu hawakuwa na nyimbo zingine ambazo zimefanya vizuri. Kulikuwa na sio kina Maenjoy, sio nini. Zote ni nyimbo nzuri ambazo zilifanya vizuri, lakini Single Again ikafanya vizuri zaidi. 2024 mi sikuwa na biggest song, nilikuwa tuna hits nyingi lakini sikuwa na biggest song strong. Umeona bana, I think Diamond alikuwa na a biggest song Komasava, right? If I'm not mistake. Si ndio?
2000 na ngapi?
24.
2023.
2024.
23 ilikuwa Shu, 24 kwa Masaba.
No, 23 was Single Again, bro. Come on.
Yaani nasema yeye kwa upande wake.
Okay, so I'm talking about, nazungumza biggest song all over.
Yeye anasema all over.
Si ndio? So 2025 ndo imeanza, Furaha is doing crazy. Huwezi jua, ndo kwanza mapema. Me Too is unbelievable international, huwezi jua ni bado mapema.
Crazy. Yeah.
So nachojaribu kumaanisha ni kwamba nikiwa naimba Kiingereza simaanishi kwamba lengo langu ni kutaka kwenda international, that's number one. Nataka ifike sehemu izoeleke, ionekane kwamba kuimba Kiingereza ni kitu cha kawaida. And si niwekeje ili unaweze kunielewa vizuri anyway. Yeah, endelea.
But you have una plan ya kushinda Grammy. Maana maneno yako ulisema kwamba huu utakuwa ni mwaka wa mwisho kuniona mimi jina langu halipo kwenye Grammy.
Inshallah maybe, lakini pia you have to know this. Mi napenda entertainment. Mi napenda watu wamshane, tupeane challenge. Oh, come on, that's my baby calling.
Yeah, you can answer.
Wait, do you want to video me? I'm in the middle of interview. Nimalize afu nikupigie. Huh? Alright, I'm gonna call you back later. Let me check it.
Nani?
Hmm?
Nani?
Baby.
Bibi wako?
Baby wangu mimi.
Mbona hujatambulisha?
Ah, kwani kwa lazima wewe umenitambulisha baby wako?
Si Abby, eh?
Huh?
Si ABBY CHAMS, eh?
Safi na bwana. So we were talking about Grammys, right? So atakayeshinda yoyote ni sawa. Yeah.
Okay. Sawa. Juzi ni anyway.
Atakayeleta yoyote sawa, as long as ni East Africa, as long as Tanzania.
Yeah.
Lakini mimi nilitaka kukuuliza hapo kwenye ngoma. Hapo umezungumzia Furaha, umezungumzia Me Too, kwenye kuzipa nafasi ngoma zako. Furaha ilikuwa inafanya vizuri sana, ukaja ukaiwekea Me Too. Hapo haijalishi kama ni yako au ni ya Abby.
Wanasema kupandishia.
Unapandishia ngoma. Hata nakumbuka kipindi kile unatoa sherehe, kutoka kama ngoma tatu mfululizo. Hii ya kuachia ngoma haraka, tena ngoma ambazo zinafanya vizuri, unaachia ngoma nyingine tena. Though inakuwa nzuri pia.
Kuzipa space ya
A lot of music, man.
So it have to go out.
I mean, mi nakuwaga na plan release schedule yangu. Na ni kwamba tarehe fulani mwezi fulani nitatoa wimbo huu, tarehe fulani mwezi fulani nitatoa wimbo huu. Labda itokee tukio la kitaifa ndo nitagairisha, au tukio langu mimi binafsi ya ndo nitaweza kugairisha.
Okay.
So unapandishia tu hata hiyo.
I mean, sasa ukishaweka hiyo plan, mi naamini wimbo wote ni mzuri, haumaanishi utakaoanza au utakaofuata, lakini kila wimbo una nafasi. Umetoka kusema hapa Furaha inafanya vizuri, imekuja Me Too. Ukiangalia Bongo Flava kwa nyimbo ambazo zimetoka mwaka huu bado ni mapema, sasa hivi tuko mwezi wa 4, lakini sidhani kama kuna wimbo ambao ni mkubwa kushinda Furaha wa Bongo Flava.
Yeah, sure.
Lakini ukiangalia globally wimbo ambao unafanya vizuri international ni Me Too.
Yeah.
So unaona kabisa kila wimbo una nafasi yake.
Sure.
So people, they have to listen. Na kingine usichokijua Safi na Jerry na Armando hapa ni kwamba msanii yoyote wa East Africa au msanii yoyote Tanzania, especially kama mimi najihesabu kama ni mtu ambaye anahudumia markets mbili.
Yeah.
Kuna watu hawajui Kiingereza sana na kuna watu hawajui Kiswahili kabisa.
So, yeah.
Si umeelewa?
So wote unaona.
Wote unawahitaji and sometimes you need them all.
Okay.
Yaani hakikisha mashabiki zako ambao wamekufanya ukawa Harmonize na wanakusupport wako tayari atakufa kwa ajili yako, wanaridhika. Sio wote ambao wanazungumza lugha ya kigeni ya Kiingereza, lakini pia watu ambao wamekupokea as Harmonize, you sing again, ni tu unafanyaje sasa? So you gotta give them also songs ambazo zimewafanya wao wanakusikiliza. Kwa wao wanajua kabisa kwa right now anawaimbia watu wake. Sasa hivi anatuimbia sisi. Wazoeshe hivyo kwa sababu huwezi kuiacha Bongo Flava,
Kabisa.
Sahi.
huwezi kuacha kuimba Kiswahili.
Sahi.
Yeah.
Lakini pia Kule ulikoanzisha huwezi kukaacha pia, lazima nako uendelee kuwahudumia pia.
Yeah. Wahudumie.
So sio kwamba labda naamua, yani nakuwa sometimes napendezwa, lakini inanibidi nifanye hivyo kwa sababu unasemaga ndo growth.
Sawa.
Okay.
Yeah.
Jeshi, juzi umeenda kwenye show ya Burna Boy Nairobi, ukakutana uka link up na kina Burna Boy, Sauti Sol sio vile perform na vitu kama hivyo. Tulijua labda unaenda kuperform kwa sababu una nyimbo kadhaa na Burna Boy, si ndio?
Na Burna Boy, yeah.
Lakini ukaja kutoa sababu hukuperform kwa sababu hukufanya rehearsal. Yes, ndio ilikuwa jibu lake hilo. Sasa nataka kujua the way wenzetu wanavyo take serious kwenye vitu kama hivyo. Kama hujafanya rehearsal, hata kama wewe ni msanii na maana una mazoezi na usha kuperform naye, huwezi kupanda stejini. Tuzungumzie kwenye swala la professionalism kwa wenzetu. Wewe ulijifunza nini na nini ambacho umechukua wewe unataka wenzetu pia wafahamu wa Bongo? Sababu sisi tumetawaliwa na unprofessional sana.
I mean, sio unprofessional, nadhani ni hatua tu. Ukisema unprofessional kidogo haikai sawa, ni hatua tu. Lazima tukubali kwamba hivi vitu kuna kuzidiana, wenzetu wana levels fulani, kwa sababu hata kwenye maisha pia kuna kuzidiana. Huyu anaendesha leo ST, mwingine anaendesha Benz, ni kuzidiana. So naamini pia kwa jitihada tunazoziweka wawekezaji tunaona kabisa tunaingiza sounds, vifaa tofauti tofauti, naamini tutafika huko. So wenzetu kuna level standard au mwenzetu kuna level standard ambayo ameiweka. I'm talking about Burna Boy. So of course mimi nina international manager ambaye anaishi Nigeria. So aliniambia kwamba yo, Burna's team, they just checking on me and you have to perform Kenya, you're gonna be available on that day. Nikamwambia yeah, of course. Hata kama ningekuwa na show nyingine, he's a real G to me, so ningeweza tu hata kucancel nikaenda ku support and show love and all that. So siku ilipofika tukatokea hapa alfajiri saa 12, ndege ya saa 12 hivi mapema tuingie Nairobi, kimoja moja kimbili mbili alfajiri saa 11 if I'm not mistaken. So ikatokea security wangu Mudi Mnyama amemiss ndege, alafu ya manager wangu yeye anatokea Nigeria moja kwa moja amefika kule, lakini sasa nisingeweza kusafiri bila security, so inaonekana kama unazurura. Actually mimi nasafiri na security wawili, lakini labda iwe na labda na manager na DJ, labda nikasafiri na security mmoja. So ikabidi tuwe tuna force kupata PJ, lakini tukakosa. Sio kwamba hazipo, gharama kidogo nyingi zimechangamka, especially when you go to Nairobi and all that.
Imechangamka.
Of course nishai kwenda before, so tukaenda, mimi nikasema bwana, it's fine bwana, hata tusipo perform, kwa sababu tuambia limit time ya kufanya sound check ni saa 4, so tungepata labda ndege ya jioni saa 12 tungeweza kuwahi, lakini haikuwepo, so tukapata ndege ya saa 4 ile, yeah, kwenda Nairobi. So tumefika kule almost saa 6 toka nini, washamaliza sound check saa 4 ndio that's mimi nikasema tu okay, it's fine as long as kwamba tushakusudia kuja, let's just come because it's been a long time we never met, let's just come tuone kwanza tujifunze what's going on, and but we never met long time and have a conversation and all that.
Okay. Ilienda viral sana, Burna Boy alikuja na vifaa vyake na sound kuja na vitu vingi sana, mix na vitu kama hivyo, na watu wengi walikuwa wameanza kama kuonyesha yeah.
Yeah. Na ndio maana nilikuwa naenda huko, nilivyosema kwamba sio kwamba eti sisi tunafanya vitu sio vinavyostahiki, lakini si kuna level tu tunapishana. So of course sikuweza kuperform kutokana na hiyo situation kwa sababu kuna ma technician and all that ambao wanafanya sound check, wanajua okay, hii mic ni ya mtu fulani, mic tumeset hivi and all that. So you have no mic because you never been to sound check. Sasa nikaona okay, I have just to watch this and enjoy. Of course, to see my boy performing, doing big things is emotional. So yeah, of course hizo equipments, my technician, vitu ambavyo amekuja navyo mwenyewe, amekuja nao wenyewe. You can see the difference. Watu wanafanya kazi on time. Came with like over 50 people, private jets, wengine wamekuja na ndege ya kawaida, na kila mtu ana kazi ya kufanya. Yani you can tell kabisa kwamba yuko on another level. Na mimi nakwambia kabisa inawezekana ikapita hata miaka asitoe hit song, lakini still utamwona na perform show zake, kwa sababu what you see kwenye show is something else. You know, una from sound, usikivu unaposikia, yani yeye anavyo sound, music inavyo sound, mixing crazy. Kwa hiyo mimi naamini tutafika huko, tupo pabaya, tujitahidi tu tutafika huko, lakini pia it just take matter of time na tuendelee tu kusapotiana, tutafika huko inshallah.
Tuna safari ndefu maana hata
I mean, sio ndefu sana, siwezi nikasema ni ndefu, Naweza kusema ni ndefu kwa sababu everything possible.
Okay.
Yeah.
Bafu kabla ya kwenda Nairobi, yeah, kabla ya kwenda Nairobi tulikuwa Trace. I remember that.
Yeah, trust me is good. Yeah.
Ndio kesho akasema enda kuonana na Burna Boy huko.
Yeah.
Sisi tuna struggle, kuna namna sisi tuna struggle kufika level ya washikaji walipofika. Unahisi wasanii na wewe ni msanii, si ndio? Still bado wewe ushafanya kazi na Burna Boy, si ndio? Nyingi tena wakati Burna Boy hajawa huyu Burna Boy, lakini ghafla bin vu Burna Boy ikawa juu sana. Mimi nataka kujua kwa Harmonize, ulikuwa na uwezo wa kuinuka na Burna Boy hata kama msipishane sana. Nataka kujua changamoto ni kwa sisi Watanzania wa Tanzania. Shida iko wapi? Labda wewe ulikumbana na nini? Hata kubatwa na Burna Boy, twende wewe mwanangu, tumeanza. You understand my question, eh? Hebu nataka kujua kutoka kwako maoni yako wewe, wenzetu wanavyovuka haraka, sisi wapi bado tuna struggle, tatizo ni nini?
That's a very good question. Nilikuwa nalisubiri sana. Kwanza toa nafuta kauli ya kusema wamevuka haraka. Hawajavuka haraka. Wametengeneza foundation kubwa sana kufika hapo walipo. Akina Two-Face Idibia wameanza kuita Afrika long time ago, si wengine bado tuko watoto. Akina D'banj wameanza kufanya makolabo na akina Kanye West long time ago, way back. Washatengeneza njia, ni mapioneer. Wakaja akina Wizkid, akija akina Davido and all that. Sio kitu ambacho kimeanza leo. If I'm not mistake, kolabo ya kwanza msanii wa Tanzania na kufanya na Marekani, nadhani ilikuwa ni 2020, right? Diamond alifanya na Rick Ross.
Yeah, one night.
Eh?
One night ALIKIBA na R.
Ile ALIKIBA ilikuwa
Kelly.
2019. Ah, come on.
ni project ya
Project ya? Ah, okay.
That was project. Let's be honest and realistic. Hii ilikuwa ni project, sio wimbo watu waimbe wasikilize.
Okay, yeah.
Tunakuja kugundua ni 2020 if I'm not mistake. If I'm not mistake, sijui, sikumbuki vizuri.
2019.
Sawa, tufanye 19, 18. Wakati huo unazungumza, D'banj anafanya nyimbo na Kanye West. Kanye West ni wa moto, yani mwanamke wake ni Kim Kardashian long time ago. Kumbuka ni Nigeria.
alikuwa kwenye lebo yake kabisa.
Yes, kumbuka ni Nigeria huyo. Lakini pia tusilipuuze swala la language barrier. My brother, hata kama watu wataipenda sana wimbo wako vipi, utatengeneza style sana kali ya kucheza. Ile style ikishapita, ikija style nyingine ya kucheza, ile style haiachi ujumbe kwenye kichwa cha mtu. Hamnaga style ambayo inaacha ujumbe kwenye kichwa cha mtu. Si umeelewa? Sio mbaya kutengeneza style za kucheza, lakini hamnaga style ambayo inaacha ujumbe. Yaani ukikaa hivi ukakumbuka style fulani ya kucheza, labda uwe dancer, lakini maneno utayakumbuka, message utaikumbuka kwamba da, kuna Lucky Dube alishawahi kuimbaga hivi, kuna Davido alishawahi kuimbaga money follow you, si ushaelewa?
Yes. Sure.
Umeona bana? So tusisahau hiyo language barrier. Tunapenda lugha yetu na tunaimba lugha yetu na ndio utamaduni wetu. Tusijifananishe na Nigerians. Wenzetu wanaimba Kiingereza na wameanza hivyo vitu, hayo mafanikio long time ago. Karibu platform zote za mziki ziko wafanyakazi au ziko under Nigerians because they speak English.
Yeah.
Wanaweza kuconnect na friends, wanaweza kuconnect na US, wanaweza kuconnect na sisi. Tunazungumza Kiswahili na ni lugha yetu adhimu tunayoipenda.
Yeah, sure.
Tusijifananishe na tusijione tumechelewa. Ukimcompare msanii wa Tanzania leo aishi maisha kama ya Wizkid, utamuonea tu, kwa sababu what's Wizkid making kwenye distribution and publishing? It's a lot. Ana collect hela dunia nzima. Sisi muziki wetu sawa unasikilizwa hapa nyumbani, sawa unasikilizwa nje, lakini haifiki inawezekana hata robo ya jinsi wanavyosikiza wasanii. You can tell, sio uongo, numbers don't lie. Nenda Spotify. Msanii ambaye anaongoza kwa kusikilizwa Tanzania na Spotify listening monthly milioni 1, 1,200,000, anayefuata na 700,000, sio 500,000, sio maskini ya Mungu, sio ni Harmonize, I don't know.
Na moja laki mbili. Harmonize na Rayvanny.
Then we fungua hapo Tems sasa hivi, Tems tu, usiende kwa Wizkid, milioni 24, wapi na wapi?
Milioni 24.
Kwa nini unalinganisha? It's far away. It's far away. What we need is to collaborate with them. Umeona bana, msiwalaumu wasanii kwa sababu mnawavunja moyo. Vyombo vya habari vina nguvu sana, na wewe ukiwa unalaumu, ukiwa unakosoa, kuna watu wanajua kabisa Almando anaongea point, na inawezekana unachoongea ni point, lakini je, umejaribu kupima mapana ya insha au umezungumza tu kwa sababu watu watapenda na it's gonna be a content?
Tunakumbushana tu.
Ah, sio kukumbusha. Unajua kuna kumkumbusha mtu na kumoutshine mtu, vitu vitu tofauti.
Sure.
Lazima tukubali uhalisia. Leo hii Almando, tuachane na wasanii. Leo hii Almando, Tukubali kabisa swala letu lisiwe tu la wasanii, liwe la presenters, liwe la DJ, liwe promoters. Tuna promoter gani ambaye anaweza kuandaa show pa London hata ya kujaza watu 2000? Tanzania.
Tunamuonea like nani?
UP. UP, yani promoter gani ambaye ni Mtanzania anaishi UK? I'm sorry, sijamaanisha kumoffend mtu yoyote.
Yeah.
Lakini promoter gani Mtanzania ambaye anaweza kufanya kuandaa show Watanzania wakaamini kwamba this show is gonna be proper, gonna be secured, it's gonna be a live band, ulinzi on time na ticket sale, hamna mambo ya kucancel tu tumegairisha, hata ukuja wamemnyima visa. UP. Sasa why hiyo ni kosa la wasanii? Bro, this is about industry. Industry. I check tu msanii, ina check footballers. Look, Nigeria wana mtu anaitwa Osimhen. Sasa hivi anatajwa kama ndo striker bora ujue, na kila siku chati yake inapandwa. Kwa anapopanda it means kila klabu zinamtaka. Hizo klabu zina mashabiki all over the world. Kila siku anajiposti nyimbo ya Odumodu. Juzi imeingia kwenye chart Marekani, Apple Music album. Am I lying? Imeingia, I'm not sure if ni kama ni Billboard au wapi. Si ni album au song, lakini msanii pekee, rapper pekee wa Afrika. So you can tell.
Au wimbo wa mshikaji wako Skills si umepandishwa na yule Yamal.
Imagine, imagine, imagine. So haitaki kuwa kesi ya mimi napenda hizo challenge. Nikiwa nasikia hivi bana wasanii hivi na hivi, mimi napenda. Naona okay, it's fine. But at the end of the day lazima tukumbushane it's not only about wasanii. Kuna wacheza mpira humu ndani, kuna comedians. Comedians wetu wote wanatuchekesha Kiswahili na tunapenda sana. Tunapenda sana. Lakini usiwalinganisha na comedians wa Kinigeria kwa sababu wa Kinigeria pia wanaongea Kiingereza na wanatuchekesha hapa Tanzania.
Hiyo ni challenge kwao pia kwamba wafanye
Of course. Kwani we angaliage meme za Kinigeria wanacheka.
naangalia
Nyingi.
Wanaongea lugha gani?
Kiingereza.
Igbo.
Sasa Mnigeria atachekaje meme ya Kitanzania mtu anaongea? Okay, kwa mfano siko baya. Mnigeria anawezaje kuchekeshwa na Saidi Saidi? Eh? Mnigeria atachekeshwa kwa sababu Saidi Saidi afanye vitendo bwana.
Kwa vitendo?
Saidi Saidi yeye anaongea. Sasa utakuchekeshaje?
Leonardo anachekesha Kiingereza.
Good, kudos. Let's go there. Kwa tusilaumiane, tusitupiane mipira. Let's move. Me, I like challenge, lakini let's move together.
Yeah.
Si mi nataka leo wewe nikuone unamhoji hata Rema kwa Kiingereza. So Rema, how do you feel to be Tanzania? Kuja hapa Rema utakimbia Mando. Utakimbia Mando. Mando utakimbia?
Taishi naye.
Hamna. Umeona kwa mbinde unaishi naye kwa mbinde. Si ndio?
Yeah.
So we are not late, man. Like we still have a room, man.
Yeah.
Tusivunjane moyo tu.
Yeah.
Tukumbushane. Mimi najua unavyotoa challenge mtu anaanza kujipambana kwa hapa nifanyeje? Au niimbe Kiingereza? Mtu anajiuliza maswali mengi, of course anajitafsiri mpaka anajipata.
But not bad.
So it's not bad. I mean, I like that. I mean, I'm a big fan of your show. Mimi naangalia sana show yako.
Thank you.
Big fan. Kwa hiyo hatujachelewa, we can still get there. Hii ni foundation tu tunakumbusha. Mimi wasanii wengi walishaanza kuimbaga English zamani, akina my brother AY huko. Lakini ujue zamani ukiwa ukiimba Kizungu inakuwa kama atakuwa Chris Brown huyo.
Anajiona Mnyamwezi.
Kumbe wenzetu huko amituma yori yori. See, English.
Yeah, for sure.
English.
Yo.
Hata namba zetu zinakuwa chache kwa sababu lugha inayoimba ina limitation. Tunayoimba sana. Tuimbe Kiswahili chetu tukipende, tukisupport, lakini tunapopata nafasi tusisahau kwamba at the end of the day style ya kucheza haiwezi kuishi kwenye maisha ya binadamu kwa mwaka au miaka miwili. Yaani mpaka pale amuone mtu anacheza ndo atakumbuka, lakini music, maneno yanaishi moyoni na anafahamu mtu, yaani unamsaidia mtu, anaona kabisa da, hey bwana, maybe this love not for me. Kwa hata akiumizwa siku na ah, this love, that's legacy.
But hatuko pabaya sana kwenye Bongo Flava.
Of course, of course. We're not bad.
Harmonize, kwa upande wako, nimeona mara kadhaa watu wanalalamikia management yako. Hii ni kutokana na, tuzungumzie issue unayoi cancel kama mara ya tatu sasa hivi.
Yeah,
Watu wanasema tatizo ni waandaaji wa show au management ya Harmonize? Kwa sababu
Show iandaliwi na management kabisa. Kuna waandaji rasmi kabisa wanaandaa.
yani
Na show ku cancel, of course ni mara ya pili. Sija cancel, nimeiahirisha, nimesogeza mbele. Mimi ni msanii na vision yangu. Mimi mtu anajua sio mara ya kwanza kufanya show.
Napajua vizuri.
Napajua vizuri.
Nataka tu iwe show kwangu mimi. I'm thinking more than show. Mfano, yani mi kwenda tu Mtwara nikaperform nikaondoka, sidhani kama ina make more sense. I won't be able to do charity. Pate muda wa kuona wagonjwa hospitali, nipate kuona watu wenye matatizo, walemavu, vipofu, nisaidie nitakachokuwa nacho.
Saidie.
Pate muda wa kukaa na wazee na kuongea nao, pate muda wa kukaa na vijana wenzangu pia, mabodaboda, wafanya biashara ndogo ndogo. So lakini pia la mwisho kabisa ni kubwa zaidi, kuna the way nataka kudeliver from stage production. Umeona?
Yeah.
So kitu ambacho nachokiwaza ni kitu kikubwa. Sasa vitu vikubwa vinakuwa na changamoto zake na mitihani zake kwenye kukamilisha, lakini sijataka tu niende nikafanye tu mradi onekane Harmonize alikuwa na show Mtwara because that's my land, hapa ni nyumbani. I really do respect. Kwa I wanna make sure nachokifanya has to be the best. Actually show tumesogeza tu mbele, haiwezi kufika mwezi wa 6. Nadhani mpaka Jumatatu tutakuwa tumesha confirm date na tutatangaza between mwezi wa 5 katikati hapo, na itakuwa free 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 kabisa.
Okay. Okay.
Inatokana na kwa sababu mmeiahirisha sana hiyo kuingia free.
Unajua ukisema sana mtu anashindwa kuelewa sana mara ngapi. Ndio inatokana tu.
Imeshazidi mara mbili, mara moja.
No.
Kairisha mara mbili actually.
Yeah, unajua ukisema mara mbili ni very understandable, lakini ukisema sana it's like huwezi kuhesabu.
Lakini si wingi. Wingi unaanza na mbili.
Unakimbia majukumu ya kuahirisha show.
Ah, mimi na hapana.
Lakini issue ni kwamba Harmonize, kwa nini unaahirisha siku ya tukio?
Yaani unatangaza tarehe kabisa.
Yaani wewe siku moja masaa yamebaki ndio unatangaza sitakuwepo.
Ah, okay. It's hard kubelieve. Usizani kwamba ni rahisi kama unavyodhani kugairisha show au kuambia watu kwamba hichi kitu hakitafanyika.
Sahihi. Sahihi, sahihi.
Okay.
Ya unakuwa unawaza, fanyeje? Ah, unaona kitu kiko sawa, hichi kitu hakijakamilika, hichi kitu kiko sawa. Unaona kabisa nimetoka kwenye ile vision yangu, lakini unahisi kwamba okay, acha nijaribu kupambana nacho nione itakuwaje, au acha nijaribu kuangalia option. Ah, sasa hii itaonekana tu kwamba like okay, of course this one can work but it's not what I want.
Okay.
Kwa mpaka unafikia hatua ya ku give up kabisa kwamba this is not possible. Inatokea hivyo, lakini hamna mtu ambaye anajiandaa na ajali hata siku moja.
Yeah, sure.
Yeah.
Kuja kama. Sawa.
Ni kweli kwenye management yako wewe ndo mtu wa mwisho kutoa maamuzi, yani kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuongea wewe ukiongea.
Let's say.
I mean, najaribu kuangalia kwenye engo gani, labda ni
Toa maamuzi wa mwisho.
Yaani kwamba sawa, Chopa ni manager lakini hana say kwa Harmonize. Anachokiona Harmonize kiko sawa ndo kinachofanyika.
unauliza official au ni mtazamo wako au mtazamo
Hii ni maneno tofauti tofauti nayoyaona mtandaoni kwamba management ya Harmonize, labda Harmonize ndo mtendaji mkuu.
sasa. Unajua maneno, hauwezi kuingiza maneno kwenye taasisi, Sarafina Joy. Hii ni taasisi, yaani huwezi kuihoji taasisi kwa sababu tu ya maneno ya mtaani. Nadhani tutaweka nini wanahitaji official letter I think, au ujumbe wa kwamba okay look, au tutaweka rules zetu, lakini mimi naonaga makampuni mengi rule inakuwa ni siri.
No, kwa mfano unavyouliza Jerry, Sarafina, kwa mfano issue ya show. Tumezungumzia swala kwa mfano umetolea mfano Burna Boy, the way wanavyofanya kazi wenzetu washavuka, na of course Harmonize profile yako ni kubwa sana. The way unavyo address vitu not professional. Ndio ninavyomuelewa mimi Sarafina. Kwa mfano swala la show is a big issue, yani ndo is, yani hiyo ndo lifestyle yako na maisha yako yale. So unapokuja labda Insta story, you just unaandika tu pap simple, yani ushamaliza. Lakini ukiandika kwa mfano official letter kwa ajili ya ile tukio lilivyo, yeye Konde Gang imetoka Konde Gang imesainiwa na CEO, inakuwa very professional zaidi ya wewe unavyo post Insta story mbili tatu ushamaliza.
Ikapita Konde Gang pale.
Kwani what's a pro means to you? Wewe ukisikia neno professional unahisi nini? Yani what comes to you ukisikia neno professional?
Professional ni kuaddress vitu ambavyo issue ambayo ilikuwepo una address na pamoja na challenge ambazo zimekukuta, tofauti na kuandika labda nimeahirisha nitatangaza tarehe nyingine.
Ah, mimi nadhani wewe umekalili tu bwana. Mimi siishi kukalili kwa sababu makampuni yanawekaga official letter na mimi niweke official letter. Huko ni kukalili tu.
So wewe unaishi Insta story tu.
Like, I mean, sio naishi sasa sorry. Yani wewe umekalili na umeclaim it has to be like that, but for me it doesn't have to be like that. Si lazima iwe hivyo. Nikiamua kufanya hivyo nitafanya, lakini sio lazima. Yani sio kama ni sheria lazima ufanye hivyo. No, hell no. Nimeelezea how it's pain me. Mbona nikisema kwamba nampenda mtu fulani mnachukulia serious hapo hapo Insta story?
Haiwezi sasa kumpenda mtu haiwezi kutoka kwenye management.
Mbona siweki official letter na mnakubali na mnaandika? Sasa mimi kwa what do you mean? Basi kwa nini usiulize management? Kwa nini unauliza mimi?
Kwa sababu wewe si unahusika na management.
Sio Harmonize.
Sasa mimi okay, kwa unajaribu kuniambia kwamba I don't understand.
Labda mimi Sarafina, Harmonize, mimi ningesaidia kitu moja. Labda Sarafina mimi ninavyomuelewa anachomaanisha. Harmonize ni mkurugenzi, si ndio? Labda kungekuwa na watu ambao wanadili na masuala ya events, au sio? Au nimekosea?
Yaani mimi ninachokisema anaweza akatoa,
Isiwe Harmonize anatoa statement ama?
Tatizo, hold on.
it's okay.
Tatizo jua, tatizo ni kukariri na kuclaim.
Lakini umemuelewa Sarafina?
Hold on, naomba tu nisikilize basi.
Ngoja kwanza aongee.
Naomba mimi nisikilize. Mimi ninachokiona hapo nyinyi mnachokizungumza ni kukariri na kuclaim. Na kukariri na kuclaim kwenyewe mnakariri kwenye vile vitu ambavyo mmezoea kuviona vikifanyika. Vitu vipya kidogo vinawa surprise. Lakini we get there. Kwa sababu gani? Na pia mna deal tuna vitu vya kwenye shida, vya kwenye raha aka kiandika hapa leo nampenda Kajala, mtachukulia serious Harmonize anampenda Kajala kufa kupona.
Okay. Sharudi.
Ila kwenye mambo ya show niweke official letter. Kwa nini? Kwa nini msinioje kwamba wewe mbona ulikuwa unasema hivi hujaweka official letter? What is official letter?
Ile inagusa zaidi maisha ya watu.
You know my Okay, hold on. This is my official page. It doesn't have to be official letter. It's my official page.
So it's official.
Kwa nilichoandika it's official. You got it?
Unajua kwenye Insta story huwa unaandika sometimes unasema nimelewa sasa hivi. Wacha niwaandikie kitu fulani.
Ukiona nimeandika nimelewa, wewe nadhani unajaribu tu kupata point. It's not official letter, it's official page. Kwa ukiona nimeandika pale, nimeandika mimi kutoka akilini mwangu. This is the page. Ushakuona nimemposti mtu yuko uchi?
No, unajua kwa nini nakwambia hivyo Harmonize? Tukizungumzia issue ya show. Kwa mfano sasa hivi ukitangaza na show na Ngwanda sijaona.
Hold on.
What?
Wakati mimi natangaza show niliweka official letter. Kwa nini unataka official letter sasa hivi?
Sasa ndo tunaenda
It's a pointless and it's gonna waste a lot of our time.
taratibu huko sasa.
Let's move to the next. It doesn't have to be official letter. Mimi sikumbuki mara yangu official. Natoa albamu siweke official letter. Kwa nini kwenye show niweke official letter? Why?
Okay. Na I think tumempata Harmonize.
Okay.
Tumepata point ya Harmonize. Mimi naomba niwatoe hapo kwenye official letter mambo ya professionalism kidogo.
Yeah, yani hapana, hapana, yani ni kukariri.
Niwatoe kidogo hapo.
Hamna professionalism.
Sarafina Jerry.
Hapo mimi mnakariri tu. Yani kwamba unajua kampuni fulani benki inatoaga official letter.
No, inabidi utoe official letter.
Come on, this is gang is not official letter here. It's my official page.
Sasa hapo kwenye gang ndo nilikuwa nakuja kwamba this is label, sio
Get that.
Okay.
Get that.
gang tu.
Get that.
Is that label or gang?
Mtajua nyewe.
Okay, Harmonize, naomba nikutoe hapo kidogo. Na nitaka nikukumbushe issue ya Trace kidogo. Of course, hongera bro. Ilikuwa show kali sana mwanangu.
Thank you so much.
Na ilikuwa ya dakika 2 tu, nyimbo kama mbili tu.
Appreciate it. Yeah, 5 minutes.
Ya uliua sana.
Alhamdulillah.
Issue ilikuwa ukiacha show, before ya show ulitrend sana. Baada ya kufika pale The Moro ukarekodi ile clip The Moro Hotel, ukarekodi ile clip yenye gari za Diamond.
Demora. Ya magari ya Diamond.
Ni kama bana hizi gari zimepaa au zimefanya nini? Of course mtu miongoni mwa watu ambao walitrendisha yale magari ilikuwa ni Harmonize na ulienda viral sana. Lakini baadaye jioni ukameet na Diamond mkapeana mkono pale kama hii show yako baba, kaue kawaida na nini, maneno kama hayo. Au we haukupost, lakini baadaye ilianza kusambaa kwenye page blogs, lakini baadaye pia Diamond alikuja kupost baada ya kama siku mbili tatu na and stuff. Watu walipokea kwa utofauti sana ile tukio. Kwanza before ya mimi kuuliza hivi, nataka nijue ulizungumza na Diamond before ya kukutana pale, ilikuwa ni ghafla tu?
Yani hivyo vitu vinachosha kuelezea bwana.
No, we have to
Hapana, but this is my interview, bro. Like, I don't want somebody to shine.
yeah.
This is my interview. Ask about me, my brother. Let's talk about me. It was a good show. I mean, noma. Yeah, let's start from there.
Okay, tuzungumzie
So you don't want to talk about
And yes, let's talk about my show, my brother.
hiyo show yake. Nafikiri hili ni moja kati ya show za muda mfupi sana ulizowahi kuzifanya ambazo zilikuwa na vibe sana, na ni show ambayo baadhi ya wasanii hawakushine kama vile ambavyo walitarajia.
Yeah.
Na sasa Marioo ambaye ni mshikaji wako pia. Ni show ambayo ilikuwa na maneno mengi kwamba kuna sehemu fulani haikuwa kamili, sehemu fulani ilikuwa hivi. Kwako wewe, kwa experience yako wewe, kwenye ile cloud iliyokuwepo pale, show yako uliopiga ukatazama na nyingine ulizoweza kuziona, shida ilikuwa wapi hasa?
Mi sioni shida yoyote. Mi nadhani kila mtu amefanya tu kwa uwezo wake. Na we have to know that kuna good days in the office na kuna bad days in the office. Na ukiona mtu watu wanasema sana, basi maybe wamezoea kukuona ukifanya wonders. Kwa lakini pia wanasahau tu kwamba there's bad days in the office. Mi sidhani kama kuna mtu ambaye amefanya show mbaya na kuna mtu amefanya show amazing. So that kila mtu amefanya tu kwa uwezo wake. Yeah.
Watu walikuwa wanazungumzia swala la live.
Ya Mario. Nakumbuka eh? Sasa wewe unazungumziaje swala la live baada wasanii, I think watu waliwataka sana kuhusu swala la live, wasanii wa Tanzania waweze kufanya live, wakawa na compare na BN from Kenya kwamba yeye ndo anajua live, lakini Bongo Flava, hata issue ya Master J, you remember that, ilikuwa ni wasanii wa Bongo Flava kulaumiwa kushindwa kufanya live, na wewe ni miongoni mwa msanii ambao uliperform kwenye ile show.
Sasa mimi sikuperform live, kwani show yangu iliendaje?
It was amazing. Me nilienjoy.
Ilikuwa poa.
Sasa live is just mentality. It's just mentality kwa sababu hata Marekani ndo wanafanya playback. Nadhani huo ni mfano tosha kwamba okay, Harmonize kufanya live lakini show yake iliendaje? People, they just have to know kwamba there's bad days in the office, there's good days in the office. Sio muda wa kulaumiana. Kuna mtu mwingine live enjoy kabisa. It's just some music, decisions.
Yeah.
Mtu anataka kusikia tu. Mfano kama nikupe mfano mzuri ambao uko very open. The best show ambayo imetrend sana mwaka huu tunazungumzia ni show ya Kendrick Lamar. Oh, ulimuona mtu pale anapiga gitaa?
Super Bowl, eh?
Yes, uliona mtu anapiga gitaa pale?
Hata mmoja.
Drums. Sasa what you talking about? It's a recorded show. It's a recorded show. Ni mega imetengenezwa, watu wameua. Sasa ni mambo ya kukariri. Mimi sipendi mambo ya kukariri. It's mentality tu. Kila mtu amefanya kwa uwezo wake na kila kitu kimeenda vizuri. Show imepita, kila mtu ameperform, ameenjoy, and that's it.
Kwa upande wako ipi bora kwako? Live au kufanya
Yaani sijaelewa.
show yako ipi bora ambayo wewe unafanya una enjoy?
Mimi na enjoy zote tu. Yeah.
Na zote unazimada.
Unajua enjoyment ya msanii yote ni kuona crowd inafanya ina react.
Shangilia.
Means kwamba inakuambia kwamba you're doing good job. Popote ambapo mimi nashangilia doesn't matter kama nafanya live au nafanya acapella au nafanya playback. Both to me matter. Yeah.
Harmonize, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wana ngoma nyingi ambazo hazijatoka bado, ila tunajua zipo. Una kolabo nyingi sana, na moja kati ya kolabo ambayo naamini watu wengi wanaisubiri ni ya kwako na ALIKIBA. Which is tunaambiwa tayari imefanyika, wengine wanasema haijafanyika. Ni kweli tayari msha record kolabo yako na ALIKIBA?
Mimi sijui hiyo.
Mimi niliipata kwa Mwijaku.
Yeah. Mimi sijui.
Haujui kama mmerekodi au hamjarekodi
Hapana, mimi hatujawahi kuongea na ALIKIBA kuhusu kufanya wimbo.
kuhusu collab. Hamjawahi kuingia hata studio.
No, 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 no.
Na una plan hiyo?
Hapana.
Imekuwa dry sana.
No, sasa so maliza na hiyo planning.
Yeah.
Hapana.
Yeah.
Kwani ni ubaya? He is my brother, I have a love to him, I respect him, lakini hatuja plan bado. Ikiwa tayari sitakwambia ni tayari tumeplan tunataka kufanya wimbo, lakini hapana.
Okay. Mi nataka kurudisha Trace lakini tena utanikataa. Na najua. Wakati mko pale Trace before ya tukio, tuliona unamvalisha ALIKIBA cheni mzigo wa Konde Gang. Mwamba akaruka akakimbia sana.
Hamna, brother anapenda tu utani. Kwa fikira kwa anamaanisha pale. Akapenda tu utani. Akapenda tu utani, akawa anatania. Ah, hiyo inaiba nyota hiyo. So legend is the king. Anapenda tu utani. Yeah.
Kwa nini uliplani kumvalisha cheni na sio kingine?
I mean, just love, man. Sometimes you have to show love and watu waone kabisa kwamba okay, people living together, people enjoying their moments. Unaona bana. So yeah.
Kwa miaka hii Sarafina, mimi namuona Harmonize ni kama ni msanii ambaye kabadilika sana. Yaani ni sasa hivi ni love kwanza. Tofauti na zamani ambapo ulikuwa na madongo yanarushwa mtandaoni, ngoja nilewe nini nini nini. Nini ambacho kimemfanya Harmonize abadilike kuwa hivi? Kwa sababu tofauti na miaka miwili mitatu ya nyuma, Harmonize ilikuwa huwezi kuchukua wiki Harmonize hajarusha dongo.
I mean, kurusha dongo kinamna ipi? Mimi bana, mi napenda tu kutumia Instagram yangu kwanza kuinspire, kujiinspire mimi mwenyewe. Sometimes napenda utani. I'm just human beings. Nikiwa niko zangu nyumbani nimechill, mimi ni Rajabu kabisa. So sometimes napenda utani and all that. Na most of the time nakuwa vitu vingi navyoongea ambavyo vinaashiria masiara vinakuwa havimaanishi chochote.
Okay.
Yeah, so ukiniambia nimebadilika, nashukuru, alhamdulillah, growth inakuwa na miaka 31 sasa hivi.
Yeah.
Nashukuru, siwezi kuwa the same person.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Harmonize, wewe ni mmoja kati ya wafanyabiashara pia. Pamoja na kuwa unafanya muziki lakini ni mfanyabiashara. Ulitutambulisha kampuni yako ya Bukua Milioni, if I'm not mistaken. Lakini sasa hivi Bukua Milioni. Yeah? Niko sawa?
Yeah, time imeisha contact. Of course nilikuwa nimepartner na watu lakini time ambao tumepartner ilikuwa imeisha. So I'm thinking to come up with something, kitu kingine kipya.
Oh, yeah.
I love to do a business, yeah.
So mimi kwangu ni nakuja kwenye lebo ya Konde Gang.
Album.
No. Tunakuja kwenye album. Konde Gang ina msanii mmoja si mpaka sasa hivi. I think miaka imepita iko na Ibra wawili pamoja na wewe.
Yeah.
Tunaona baadhi ya labels zinajaribu kuongeza wasanii, taarifa nyingi zinakuja, lakini kwa Konde Gang imekuwa iko cool sana. Ni nini ambacho kinaendelea kuhusu Harmonize kusaini wasanii wapya Konde Gang?
Wasanii tunawasign Konde Gang, wapo wana record. Ikifika muda wa kuintroduce utawaona. Unajua hizi biashara inatakiwa uende ujifunze. Ujue wapi. Na of course sisi ni watoto wa kiuni, tumetoka mtaani, tunajifunzia humu humu. Unajua kabisa hapa niliteleza hivi, hapa nilikosea hivi. At the end of the day we get there.
Okay.
Yeah, so wasanii watakuwepo wengi to expect. Unaona kitchen babu peke yangu kweli inakuwaje?
Yeah. Bonge la studio mzee.
Inakuwaje peke yangu sasa?
Huko ni maajabu.
So yeah, kuna magenius kibao watakuja tu.
Okay.
Utawaona.
Soko la album kwa Tanzania unaliaminia sana kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wako sensitive sana kwenye kuachia album. Yaani hutaki kujua soko liko sawa haliko sawa. Yaani wewe unapiga vyuma vyuma unaachia album.
Kila mwaka ni album.
Vyuma vyuma album. Unaamini sana kwenye soko la album.
Unajua ukiniambia soko la album Sarafina unanichanganya, yani sijui nijibuje. Yani soko la album lipoje? Kuna sehemu inauzwa tu album, yani inafanyaje? I don't know how to answer that.
Hasa utachokielewa.
Yani sijajua nijibuje, yani soko la album vipi yani tunaangalia.
Unaona recently wasanii wamekuwa wagumu sana kutoa album. Yaani watu wanaachia kazi moja moja. Yaani labda EP kwa mbali ndio wamekuwa wakiamka sana, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaachia album tena yenye ngoma nyingi. Yaani labda amemsikia na Mr Blue ngoma 22 anakuja na album ya namna hiyo. Wewe karibia kila mwaka unaachia album ambayo ina ngoma zilizoshiba kabisa. Ni kwamba katalogi yako unataka ijae upande huo.
I think I'm too active. Na record sana. Na mimi just the world need music. Kwa muda wote nikipata time ya kurecord na rekodi. Yeah, that's it. It's not soko to me. Music ni kitu ambacho kinakuja tu kichwani kwangu. So I have just to let it go. Kwa hiyo siwezi, I cannot just nikae eti ni hide nisi record. Hapana, I'm just recording. Yeah.
Tuzungumzie album hii inayokuja. Album yako ambayo unaileta sasa kwa mbwembwe zote ambazo unazitaka zikae huko ndani. Kitu gani kipya tofauti na album zilizopita?
Music mipya.
Aina mpya za muziki au?
Muziki.
Miziki mipya ni miziki mipya, of course, different sounds. We trying to do something different. Najua watu watapenda, wataenjoy, yeah.
Nakuuliza hivyo kwa sababu umemtaja Bob Marley kama mtu ambaye unamwangalia sana, unapenda sana maandishi yake. Sijawahi kukusikia hata kwenye reggae huko. Sijawahi kupata hayo maadhi kwa Harmonize. Alafu Ujamaika unaupenda sana. Sijui kwa engo ipi, lakini Jamaican boy. Yaani ukimwona Harmonize unaweza ukasense Ujamaika fulani.
Mimi nikajua Kongo ya mabrishi kumbe jamaa.
Ah, hapana, Jamaica. Jamaica.
I mean, sio mtu ambaye namwangalia, rest in peace to Bob, man. Like, kwa wakati wake alifanya vitu vikubwa sana. His music inani inspire. Sio lazima niimbe reggae, lakini kinachoni inspire zaidi kama nilivyosema mwanzo ni lyrics zake, more than instrumental way. Of course mimi napenda reggae, kwa hiyo inanipa powerful, naamini kabisa, imenifanya naamini kabisa kwamba kumbe ukideliver message it's gonna be there forever. Yeah. Melody itasikilizwa, itazoeleka, lakini ya message, ujumbe, neno haliwezi kuzoeleka likiwa meaningful. Kwa hiyo yeah, so lazima niimbe reggae.
Oh, yeah. Album inakuja, producers ni wale wale uliowazoea kila siku, B-boy fulani fulani fulani.
Oof, B-boy, that's my boy. Lakini man, wait for it and see. I can't wait to share my album. B-boy, that's my boy. Lakini kuna producers wengi.
Kuna siku ulituwekea Esma wewe akapiga bridge kwenye moja kati ya ngoma ambayo ulishirikishwa na DJ7. Aliingiza visauti fulani hivi. Yaani kuna mtu mwingine ambaye haimbi afanye nini, lakini kuna udambwi fulani hivi ambao umetokea kwenye hiyo album, au ni just normal album?
So baya Sarafina, huyo Esma mwenyewe hata wewe humjui ni Esma wa wapi. Lakini ulivyomuuliza kama ushawahi kumjua, ushawahi kumuona.
Huyo huyo Esma. Lakini sijasema Esma jamani.
Yeah. Unajua ukisema hivyo watu wanaweza katafsiri vibaya Sarafina. Na kwa sababu
Ah, okay, kuna dada alihusika kwenye ngoma.
yeah, I love that. Yeah, of course. Of course they are. Mimi nime collaborate na wasanii wengi tofauti tofauti. Yeah, of course wapo.
Ina ngoma ngapi album au itakuwa na ngoma ngapi?
18 maybe.
Yo, nyingi sana.
Yeah, the world need the music.
Okay.
I can feel it.
The world need the music.
Na nane.
The world need music, Jerry.
Mimi ikija kwenye suala la album Harmonize, mwaka jana tuliachia album ya muziki wa Samia. Ni album ambayo ilikuwa na inahusika mambo ya siasa tupu. Mbali watu wengi walihisi labda unatengeneza album kwa sababu kampeni zinakuja uchaguzi, utakuwa na nafasi sana ya kuperform kwenye masuala ya kampeni ya rais na nini and stuff. Labda wewe mimi sikuwahi kuuliza hili swali kwako. Hiyo album ilikuwa ni kwa ajili ya wewe kufanya kampeni au ilikuwa nini?
Wanaowaza hivyo ni wale watu ambao wanaozaga kula kabla ya kulima.
Chakula?
Wanaowazaga kula kabla ya kulima. Umeona bana. Kwa hiyo mtu anaanza kuangalia kampeni, aangalii kazi unayofanya, hajasikiliza muziki umezungumza nini, anaanza kuangalia kampeni. Anyway, it's fine. Kwani kuna ubaya gani ikiwa mimi nimetengeneza album kwa ajili ya kampeni? Lengo si ni kuwaelimisha watu na kuambia watu, especially vijana wenzangu, kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya ABCZ. Ukiwekea kwenye TV hawaangalii vijana sasa hivi.
Wake kwenye audio.
Wawekea kwenye audio na kwa msanii wanaompenda ndio wanasikiliza. Understand? So yes, of course, watu waangalii sana on TV, vijana especially waangalii TV. So mimi nilikaa nikasema, right, I'm working on a World Cup, I'm working on my album, lakini kama kijana mzalendo Tanzania, nina nafasi ya kutumia kipaji changu kuwakumbusha vijana wenzangu maendeleo au vitu ambavyo Daktari Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, anavifanya. Umeelewa? Inawezekana waangalii TV, wanawekewa kila siku ma TV ambao wanakimbia, lakini nikasema okay, acha niwekee kwenye album, sio wananipenda, wananisikiliza. Yeah, acha niwekee. That was all the reason. Sasa kama nyimbo wanazipenda mtaani, watu wanaziimba, ndo nisitwe kwenye kampeni nisiziimbe? Ah, lazima nitwe
Tani.
Kwa mwaka 2024 ambao uliachia album, mimi naamini kwako kimuziki katika miaka ambayo umeanza kufanya muziki recently ni moja ya mwaka mgumu sana.
nikaziimbe.
Mimi naamini huu ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwa sababu hata ukiangalia nyimbo za Harmonize, most of hazijapata numbers kama unavyofahamu Harmonize, na ndio maana hata wewe umekubali kwamba huo mwaka hata wewe ukuwa na hit.
Haihusiani kabisa, haihusiani kabisa na mimi kufanya nyimbo za Daktari Samia Suluhu Hassan. Look, kuna watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwanza mimi napenda kuongea vitu kwa evidence. Mwaka jana mimi kuwa na wimbo mkubwa kuna mambo mawili. Kuna kuwa na wimbo mzuri na kuna kuwa na wimbo mkubwa.
Yes.
Kuwa na wimbo mkubwa, unatoa kwanza wimbo mzuri, alafu unaupa time, promotion, strategy, muda cha kwanza. Sikiza vitu vitatu. Kufanya wimbo mkubwa, ukawaambia wasanii pale
Moja moja kwenye recap.
kwenye recap, kufanya wimbo uwe mkubwa hitaji muda,
Muda.
promotion and strategy.
Promotion to strategy.
Yaani maana yake ni kwamba mipango, yani kwamba nataka nifanye promotion, lakini promotion yangu naifanyaje?
Mipango.
Nataka nitumie TikTokers, nataka niingie kwa BBC, dancers, influencers, hizo, si umeelewa?
Thanks.
Muda ni kwamba umetoa wimbo sasa hivi, si ndio? Umepanga ni wimbo sasa, mimi nataka ni promote miezi 4 kutokana na ratiba yako, si ndio? Umeona mimi nimefanya back to back Furaha nimefanya na Me Too kwa sababu nimefanya Furaha, Abi ametoa Me Too, zote zinafanya vizuri, lakini pia nimetoa Fenda because soon as possible naachia album. So siwezi nikasema kwamba eti wimbo sasa huu ndo nimeushikilia ni mkubwa. We just wanna let you, kila mtu ajue tu bana, okay, sisi tumeupenda huu, tumeupenda huu, tumeupenda huu na huu ndo tumeuchagua huo mkubwa. Then I'll go with that. Si umeelewa?
Yeah.
That's why I've been back to back. Kwa hiyo sasa mwaka jana, of course nilijua kabisa kwamba next year is going to be election. Na ni jukumu langu mimi kama kijana Mtanzania mzalendo kuwakumbusha watu vitu ambavyo Daktari Samia Suluhu amefanya. I had to sit down and do album. Kufanya albamu inachukua muda, sio tu kitu unaamka tu asubuhi baada ya wiki unakuwa umekamilisha albamu. Inachukua miezi na take years. Mwaka jana mimi nilianza na I Made It, if you know, kama unakumbuka vizuri, mwaka tulipoanza nimefanya I Made It, nimefanya na Babu Shimoda kutoka Marekani, nimefanya na Bien kutoka Kenya.
Yeah. Baadaye Spice au ilikuwa mwaka gani? Baadaye Spice video.
Hiyo ni mwaka juzi. Baada ya hapo, hiyo ni mwaka juzi mwishoni. Baada ya hapo tumefanya Away na Marioo.
Disco.
Before Away Tumefanya baada ya kufanya I Made It, tumefanya Dharau.
Na Rayvanny.
Dharau Anya the biggest song. Au Dharau sio biggest song?
Ah, wimbo mkubwa.
It is.
Mwaka jana is the biggest song, Dharau. Biggest song ni kati ya nyimbo za Ibra kubwa sana, Dharau. Baada ya hapo tumefanya Away na Marioo. Tukaja kufanya Disconnect, biggest song, Disconnect.
Kabla na Rayvanny, ama Rayvanny.
Baada ya Disconnect ndo baadaye kaja Sisema na Rayvanny, biggest song. So umeelewa? So I was like, unaona hapo how many hits is? Kwa sababu wimbo kwa let's say kwa mfano mtu unaweza kutengeneza nyimbo 4 au 5, si ndio? Baada hapo Yanga Bingwa biggest song hivi kuna Yanga Bingwa biggest song, si umeelewa?
Sana. Sio.
This is like you can tell how many hits nimefanya. Hit tano, hit tano ni nyingi tu, nyingi, nyingi sana. Kwa mfano mtu ambaye ametengeneza wimbo ambao tunao consider kwamba ni mkubwa kwa mwaka jana, let's say tuseme labda sawa, let's say tuseme Komasava, right? Ukitoa Komasava, sidhani kama na nyimbo zingine kubwa ambazo zinafikia hata nusu ya hivyo. Si kwa ubaya, kwa sababu ndo maana narudi pale nakwambia kwamba kufanya wimbo mkubwa unahitaji muda,
Yeah, kweli. Promo strategy kama ulivyofanya kwenye single again.
promo strategies, muda, promo na strategies. Nisingeweza kuwa na hizo strategies wakati strategy yangu natengeneza album, nataka album nifanye, nikamilishe, ni launch. It's not easy. Kwa uwezo wangu wa kawaida, kwa akili yangu ya kawaida, nisingeweza kufanikisha eti Mheshimiwa Rais aje kwenye huo uzinduzi kwa album.
Kwa hilo big up sana.
Hata kama thank you so much, na tuwashukuru watu wote ambao wamefanikiwa hiyo swala, na pia tumshukuru mwenyewe kwa maamuzi yake ya dhati kusema kwamba okay, nitakuwa kukubali kwamba nitakuwa mgeni rasmi.
Kwa mgeni rasmi.
Haikuwa mi nadhani kwamba it's unbelievable, sio rahisi hivyo kama unavyochukulia.
Sio rahisi.
So my whole strategy mwaka jana ilikuwa najua kabisa kwamba next year selection, kama kijana mzalendo mwanachama kabisa wa CCM, ni jukumu langu kumuongelea daktari mwenyekiti wangu wa chama, na nikawa natengeneza album. Kwa strategy zangu zote zilikuwa kwenye album, na kiukweli imekuwa successful nchi nzima, iko pale Mlimani City tumelaunch album kiukubwa, album imeenda viral, sio, umeelewa? So I was like, kwa namna moja ama nyingine kuwa na wimbo mkubwa isingekuwa rahisi hivyo, kwa sababu wimbo mkubwa kushinda nyimbo zote unahitaji time, strategy and promotion.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Mimi na swali kuhusu lebo Harmonize. Tanzania sasa tuna lebo nyingi sana, more than 10. Nafikiri more than 10 album. Na mimi ni lebo.
Yeah.
Yes, lebo zimekuwa nyingi sana.
Album isifikisha tena.
No, nilikuwa namaanisha lebo. Lebo zimekuwa nyingi sana Tanzania. Na lebo zimekuwa nyingi, halafu lebo sasa zina struggle sana. Wewe ni shahidi. Hata kwako pia ulikuwa na wasanii zaidi ya watano, nao na msanii mmoja.
Shahidi wa I mean,
Naenda kwenye, naona namaliza swali langu kwanza. Ukienda pia kwenye lebo zingine, ingawa wewe sio msemaji wao, but naunganisha ili niulize swali langu. Lebo zina struggle sana. Na watu wengi wanajaribu kusema kwamba ulikuwa sio wakati sahihi ya wasanii kuingia kwenye biashara ya lebo kwa sababu wengi wameshindwa kuzisimamia. Ni ngumu kusimamia msanii, alafu na wewe pia wewe unapambana kwenda muziki wako kama unavyozungumzia strategy na stuff. Alafu pia kuna Ibra na wasanii wengine pia wanataka kupambania. Hem, tuelezee kuhusiana na mjibu hili swali.
Hizo nadhani tu nisemeje, ni mitazamo ya kiroho mbaya, kwa sababu sisi tungefia tungekuwa na wasiwasi kwamba sasa itakuwaje kuhusu lebo, mngewasikia wapi sasa kina Ibra ambao sasa hivi mnaweza kusema bwana wasanii fulani na mtu fulani, mngewasikia wapi akina Anjella? Muda mwingine tuamini katika karma, Mwenyezi Mungu anaandika kwamba bwana kupitia huyu, haijalishi atabeba mzigo gani, lakini kutakuja kuwa huyu, sio? Umeelewa? Yaani hicho unachokizungumza sasa hivi ungekizungumza before, unamuuliza msanii mwingine, unadhani mimi ningefungua lebo? Na nisingefungua ungemsikia wapi Ibra?
Lakini je, umefika kwenye malengo yako yaliyokuwa umeyatarajia?
Usingemsikia. Hold on, nakuja kujibu. Malengo yametimia tena kwa 150%.
Jibu kwanza sasa, alafu je la pili. Mbona unataka
Sawa, okay, sasa wewe ndio umeniambia hivyo.
Unamchanganya bana.
wewe ndio kanitamanisha.
Hii sijui nifanyeje. So umeelewa. Kwa mimi sidhani kama labels zina struggle. Lakini pia tuamini katika generation pia. Sio, umeelewa? Kwa namna gani?
Kwanza lazima tukubaliane na nature ya muziki wetu au biashara ya muziki wetu, si umeelewa? Na maanisha kwamba labels au msanii yoyote ana depend on vitu vitatu. Cha kwanza ni digital platforms, namaanisha hapo distributions, publishing, kutengeneza pesa, si ndio? Cha kwanza. Cha pili endorsement. Cha tatu ni shows. Tuende kwenye reality kabisa, tuwe tu real, tuzungumze ukweli. Show za promoters Tanzania sasa hivi zimepungua sana kwa asilimia kubwa, na ndio maana wasanii wengi wanaona bora tujiongeze tupige zetu chakatu chakatu, sio? Umeelewa? Sasa wanapiga chakatu chakatu, sio baya, sio? Umeelewa? Na naomba watu mwa support kwa sababu it's not easy. Unajua unaweza ukawa unatoa wimbo ukawa unafanya vizuri, unasikia wimbo wako ni mkubwa, lakini hauna hela ndani, unaona hey, inakuwaje? Kama inatengeneza baadhi ya watu kufanya kuona okay, bora acha tu nijiongeze nifanye hivi, nitakachokipata ndo riziki yangu, si ndio? Mteja mkubwa sana wa show sasa hivi imekuwa ni serikali, serikali yetu. Jaribu tu kuimagine kwa mfano serikali ingesema bana, sasa hivi hatutaki wasanii kwenye matukio yetu, da, si ingekuwaje? Na mimi nimuombe tu Daktari Samia Suluhu Hassan na kila mtu ambaye anahusika na hichi kitu. As artists we depend on the government, as artists naishukuru sana serikali yetu. Panapokuwa na matukio yote, wasanii tunaalikwa, tunaenda Ikulu, mawapi, kwenye maevent yote ya serikali. Kuna nchi za zetu zee, huwezi kwenda alipo rais kwa sababu wewe ni msanii, uende tu. Matukio ya serikali yanakuwa ni ya serikali. Matukio ya serikali yanakuwa ya serikali, lakini you can see serikali yetu jinsi inajitahidi kutubeba na tuweka hapo na tushirikisha kwenye kila namna. Kiukweli tuishukuru sana. Imagine bila serikali kuwa tunafanya hivyo, wasanii wangekuwa tunaishije? Kutokuwepo hizo show za serikali, kwa sababu show promoters zinakuwa ni za msimu, wasanii ni wengi, wachache tu ambao maybe tungepata, si umeelewa? That's number one. Number two, tunategemea kwenye digital platforms. Endorsement ni mpaka msanii awe mkubwa sana, awe na big name ndio zinakuja endorsement. Ni kitu cha mwisho kabisa, labda tu uamue kwamba umeamua tu kuforce ionekane bwana msanii. Wapo wasanii, watu leo, wapo labels ambazo si ni mbaya, ni strategy. Unaweza kutumia bwana msanii nimemtoa, baada ya mwaka mmoja ameanza kupata endorsement kwa zingine, hata ziwe za bure ili ziweze kuvuta zingine. It's a strategy, inawezekana kabisa. Lakini kiukweli kabisa endorsement ni kitu cha mwisho kabisa. Msanii akishakuwa ni mkubwa sana ndo anakuja kupata endorsement. Ukiachana na show, kinachofuata ni digital platforms. Digital platforms wa Tanzania wengi tena sasa hivi ndio unaanza unaona watu wanaamka. Utakuta wimbo una streams milioni 10 YouTube, lakini ukienda Spotify una 300,000, 500,000 zipo, imezidi sana milioni, lakini YouTube una numbers nyingi. Si kwa ubaya, YouTube is a good platform, lakini malipo ya YouTube na Spotify ni vitu viwili tofauti kabisa, especially kama YouTube Tanzania, kwa sababu hatuna ads nyingi, especially ukiwa na fan base kubwa, watu wakiwa na kustream kutoka US, UK na mataifa mengine, kidogo kuna uafadhali kwa sababu wenzetu wana ads nyingi. Tanzania it's very difficult, lakini we'll get there, hatuja give up. Sasa kwa kuwa mashabiki zetu hatujawazoesha Spotify, Apple Music na platforms nyingine ambazo kiukweli zina kidogo angalau unaweza ukagenerate kiasi cha pesa. It means kwamba hata mapato yetu pia, income tunayotengeneza kwenye hizo platforms ni madogo, sio? Umeelewa? Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Kinachokuta baadhi ya lebo ni nini? Msanii kama akiwa party show nyingi, kwa sababu wafanya lebo ni nini? Ni biashara tu kama ilivyo biashara nyingine ya mchele, ipo tu kwenye in a music way.
Ya biashara, uwekezaji. Yeah.
So sometimes ukizungumzia struggles zinatokana na hivyo, let's say labda labels kuto kupata financial, labda ndo inatokea unaona, bwana mimi labda inatokea umeona bwana hivyo, labda unaona bwana wasanii wanaona bwana, labda sitimizi. Msanii anaweza kawa na matakwa yake, kuna the way anajiona yeye vision yake, lakini label pia inaangalia imeinvest kiasi gani mpaka hapo alipofika, income ipoje, source of income ipoje. Ko watakupa budget kutokana na maybe labda kile ambacho unachokitengeneza, au hata pengine ukitengeneza lakini chenye nafuu kidogo kwenye lebo, hakiwaumizi sana. Kwa sometimes unakuta msanii ana matakwa yake, Anajiona alipofika, lakini label pia inaangalia kwamba we are not there ready, yani hatujafika hapo, we are not there yet. Sasa hivi bado hatujaanza labda kugenerate pesa au labda tuingizi kile ambacho labda tunakitarajia kutokana na hizo changamoto unazokutajia. Umeona bwana, kutokana na hizo changamoto unazokutajia. Kwa ndio maana unaona labda labels na struggle, unaona kwamba msanii labda acha mimi labda nikajaribu sehemu nyingine, which is very understandable. Kwa ukiniuliza mimi nitakupa jibu ni hilo, white and clear.
Okay. Okay. Mtu akitaka kufungua lebo wewe unaweza kumshauri nini?
Sitakuwa na cha kumshauri kwa sababu nitakuwa ni plan zake mwenyewe, na mpaka anataka kufungua it means kwamba amejipanga na yuko tayari kufanya hivyo, kuwekeza, na yupo tayari kupambana na hizo changamoto zote, kwa sababu kila biashara ina changamoto.
Okay. Okay. Kwa sasa hivi Harmonize unaenda kwenye ile level ya kuwa godfather. Ushatengeneza jina.
Bado we. Tumalize bado. Bado.
Umekuza vijana wengi.
Bado maswali mawili ya mwisho naniwa.
Okay, la mwisho hili. Mimi nataka Harmonize utupitishie hapa. Ingawa ndio mwanzo wa mwaka huu, mwezi wa 4 bado mapema sana. Kwako wewe ukiambiwa utaje wasanii watano ambao unaona wanakuja vibaya sana kwenye hii game ya Bongo Flava. Utaonyesha ni wasanii gani? Yaani hawa ambao unaona wanakuja kwenye hiki kizazi kile, achana na kizazi chenu hiki.
Unakuja vibaya vizuri.
Kuja vizuri, yani wanatisha kwenye game, wanaona kabisa ni very promising, wana potential, wanaweza wakafanya vizuri zaidi kwenye game ya Bongo Flava.
Ibra,
Wa kwanza,
Vanilla,
Vanilla namba 2,
The Voice,
The Voice namba 3.
who else? The Voice, The Voice, The Voice, The Voice, The Voice. Platform is good.
Oh, platform ya.
That's that good. So, Yummy.
Yeah, namba 5.
Au ndo tano.
Yeah.
Yeah, namba 5. Okay. Hawa unawatabiria makubwa sana.
So umesema yes, sema ambao wanakuja na naamini watafanya vizuri zaidi.
Yeah.
Watafanya vizuri wanakuja.
Yeah.
Yeah. Abi sasa nashindwa kumuelewa nimeweka kwenye wanaokuja, maana kama kashakuwa global. Sasa nashindwa kuelewa kama kashakuja nimweke wanaokuja, lakini she is very good.
Lazima, no? Yeah, okay.
Na kama kuna mwingine yote nimemsamehe, nimemsahau nisamehe kwa sababu nimeambia tu watu tano, kwa hiyo singeweza kutaja wote.
Yeah, wanatosha kabisa.
Yeah, lakini mimi naamini wapo wengi sana kina Fina,
Langu la
Yeah.
unajua kabisa yes. Wanakuja female artist.
oh yeah. Langu la mwisho. Miaka 31 sasa hivi.
Yeah.
Nakumbuka uliweka ahadi kwamba nikifikisha miaka 30 nataka niwe na afya njema, nioe, nitulie, niwe baba wa familia. Sasa imekuwaje sasa umevuka hadi miaka 30, uko 31?
31 shehe. Kumbe alitoga adio.
Alitoa
31 baba.
au maneno yamekuponza?
Amna maneno hajaniponza. Unajua pia kuoa nako ni riski jamani.
Oh.
Nasema riski kivipi? Sio kwamba huna uwezo wa kumhudumia mwanamke. Au sio kwamba utashindwa kulipa bills za mwanamke. Lakini sasa kwa mwanamke unaenda kumuoa, kwa mimi tafsiri yangu naona kabisa kwamba she has to miss all the life, au maybe she miss all the life.
Yeah.
Na mtu wa hivi doesn't take beauty. Yani inakuwa ni mpango wa Mungu, yani kutana na mtu labda ABCZ, labda mnajikuta baadaye kwamba wow, let's team up na mna catch up nini fresh na sitaki ni wewe tu kimwamko, yani kae tu kama nimeoa kwa sababu you know that no, hapana, I have to marry my woman of my life, you know.
Bado hajapatikana lakini.
Yeah. Pengine anapatikana, unajuaje bana manto?
No, angalia simu au ndo uliopiga simu?
Eh? Eh.
Alikuwa anaongea na shemeji hapo lakini.
Oh.
Hamna.
Watu wanasema penzi lako na Abby Chams ni project.
Hujamaliza. Haujamaliza.
La mwisho.
Haujamaliza Safina.
La mwisho.
I mean, sio project bana. Maybe she is my friend.
Sio girlfriend wako.
Kabisa. No, hapana. Kwani ushakusikia Abi anasema ana date mwanaume?
Na wewe si ndio ulikuwa unaandika furaha nini?
Furaha yangu nambadilishia jina na nini. Unatuchanganya ndugu yangu.
Sasa tusiulizane kama tupo kijiweni.
Si ulisema tutapiga story au imekuwaje tena?
Tuulizane.
Sema tabia tu.
Yeah, so what I'm trying to say is this. Okay, sasa mimi ni acha niwaelezee sasa. 2020, if I'm not mistaken.
Yeah, 2020.
Yeah, ndo nilianza kumuona Abi kiukaribu, alikuwa anaimba hivi. Then I posted a video for her, nikasema Grammy girl on my Insta story. So from hapo tukaanza kuwa marafiki. Tukawa marafiki, tumekuwa marafiki mpaka tukaenda sasa tukawa like family friends. So umeelewa? Mi naongea na babake na Abi, naongea na mamake na Abi, naongea na Abi, naongea na dadake na Abi, naongea na mdogo wake na Abi. So family friends.
Hata hapa ni kwa heshima tu ya vyombo vya habari na heshima ya Watanzania wote, kwa sababu na mimi ndio mabosi zangu, lakini leo ni birthday ya babake na Abi na wako somewhere hivi dinner. So mzee ananiambia bana, ukipata nafasi bana, pita kate keki. And of course I have the biggest birthday song, so umeona nilitamani hivyo, lakini sasa hivi it's too late already.
Kwenda kuimbia hapo.
Mm.
Umeona, kwa family friends ni mtu ambaye I've been there for Abby, support her in all the movements. Siku yeye mwenyewe akiamua kwamba okay, nataka niseme kitu fulani, like how been supporting.
Mhm.
Mimi ndoto yangu ni kuona tu kwamba na achieve her dream. Mimi naamini kwa anaenda mbali sana.
Wow.
Mm.
Naamini kabisa to be part of it, I'll be just like,
Yeah, kabisa.
Mhm.
sio, umeelewa, I'll be just like, umeona.
Kama riziki James.
Kwa hiyo been single for long, kwa watu walikuwa wanatamani kuona kwamba huyu dating.
Mm. Anadate nani huyo?
Yeah, kwa hiyo of course imesaidia. Smaller projects zinaenda global over the world.
Mm. Sahihi.
Yeah, kwa hiyo mimi I'm proud of her. She's a music genius kabisa, lakini she is my friend. Kama ikikuja kutokea tukidate, you never know, kwani who knows?
Mm.
Mm.
Kwa sababu
Ah, sasa wewe una mpenzi wako mwingine?
sio unauliza kidaku. Guys, thank you so much, man. I appreciate, man. That was nice time. Mungu abariki sana, endeleeni kunisupport jamani.
Amen. Amen.
Pumzike mzee, umezurura sana leo.
Thank you so much. Ah, acha tu media day.
Anasinzia tu hapo.
Boom, boom.
Usha uzuri.